Uhali gani msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi zetu kutoka Sultan Uwezo, na hii leo ninakuletea simulizi hii yetu ya niliyoyafanya mochwari yamenifikisha hapa, ikiwa ni sehemu ya pili. Mtunzi wa simulizi yetu hii ni Sultan Uwezo anayepatikana kwa namba za simu 0764 85 7776. Tulishambulia ule wali kama vile hatuna akili nzuri, na sijui na si unajua tena jela kitu wali ni msamiati usio na maana, ni mwendo wa dona kwa harage ambalo linakuangalia mpaka linafika kinywani. Tulimaliza kula na kilichokuwa kinanifurahisha kwa mzee wangu Kadomo ni kuhamia kwenye mikono yake ambayo aliilamba hatari, lakini sikushangaa sana, kwani hilo pishi tulilokula lilikuwa tambala. Mbona mikono tena, au niongeze kingine? Alikuja mke wa Afande Mulele na kuuliza baada ya kumfuma mzee Kadomo akiilamba mikono yake. Hapana shemeji, tumeshiba na asante kwa chakula, nilirukia kujibu, maana nilijua mzee Kadomo lazima angesema kije tu. Eti mzee wangu ni kweli? Alimgeukia mzee Kadomo. Ni kweli tumeshiba, sema tu nimefanya hivi ili kuhakikisha hakuna kinachokwenda chini. Majibu ya mzee Kadomo ilimfanya mke wa Afande Mulele ashushe kicheko mpaka alitaka kuanguka. Ila wewe mzee una vituko sijawahi kuona. Haya, kama mnavunga shauri yenu, aliongea akiondoa vyombo na kutuacha peke yetu. Lakini kabla hata mwenyeji wetu hajafika mbali alinigeukia kama mbogo. Ndio nini unafanya? Unakionea huruma hicho chakula umenunua wewe? Samani mzee wangu, kama nimekukwaza ni aibu tu ndio ilinifanya nijibu vile. Watu wengine sijui mmeumbwaje, siku nyingine siji na wewe, mjinga mmoja wewe, alinifokea. Lakini mzee, kabla sijamaliza kuongea alikuja Afande Mulele, hivyo ilibidi tutengeneze mazingira kama vile hakuna kilichotokea kati yetu. Mzee Kadomo upo? Nipo afande wangu, niende wapi na hapa ndiyo makazi yangu mpaka kifo? Mzee Kadomo alimjibu. Nilishakwambia simama imara, utazoea tu maisha ya humu ndani, na kama ulisingiziwa utatoka siku moja. Afande Mulele alimpa matumaini. Inawezekana mdogo wangu, hebu tuachane na haya kwanza. Tunashukuru kwa chakula adimu na tuko tayari kwa kazi. Mzee Kadomo alimpeleka Afande Mulele kwenye kile kilichotupeleka pale kwake. Na huyu dogo mmejuana lini naye? Alimuuliza baada ya kuniangalia kwa muda. Hana muda mrefu toka amehukumiwa, ila ni dogo poa sana, alimjibu. Okay, kwa kuwa umemwamini mimi sina tatizo naye, aliongea akiondoka, na muda mfupi baadaye alirejea akiwa na majembe mawili. Nifuateni sasa. Tulitazamana kisha tukainuka na kumfuata kwa nyuma. Tulitoka pale kwake na kuingia kwenye gari lake, akawasha na kuondoka. Tulikwenda umbali mrefu sana tu mpaka kwenye shamba ambalo lilikuwa lina nyasi za kutosha kiasi cha mazao kutoonekana vizuri. Hii ndio itakuwa sehemu yenu ya kazi kwa kipindi hiki chote, na nimeshamuelekeza Afande Kabal juu yenu. Usijali Afande Mulele, hii kazi tutaifanya kwa wakati, mzee Kadomo aliongea baada ya maelekezo ya afande. Kisha walivutana pembeni na kuniacha peke yangu kwa muda, na baada ya mazungumzo ya takriban nusu saa hivi walirejea. Unaitwa nani vile? Nani? Mimi? Ilikuwa kama vile sijamsikia, nikamrudishia swali. Hivi sisi Wanyarwanda tumeshaanza kuiga tabia ya Watanzania ya swali kwa swali, kama vile mtu hajakusikia. Samani afande, naitwa Matatizo, nilimjibu. Kumbe ulinisikia na jina lako bovu hilo. Okay, natoka. Maagizo yote yako kwa mzee Kadomo, lakini ninachokitaka kwako ni uaminifu, na tofauti na hapo nitakufunza adabu. Aliongea na kuondoka huku Tukibaki kumtumbulia macho, na baada ya kupotea mbele ya upeo wa macho yetu, nilimsogelea mzee Kadomo na kumtupia swali. Mbona kama sielewi hivi? Yaani wafungwa tunaachwa huru? Kwamba kabla sijamaliza kuongea mzee Kadomo alinikatisha. Utaelewa tu, hata hayo maswali yako mimi siwezi kuyajibu, badala yake utajijibu mwenyewe. Kwa sasa nifuate huku, alinijibu na kunifanya nibaki mdomo wazi. Tulikwenda mpaka kilipo kijumba kidogo hivi ambacho bila shaka ni kwa ajili ya kupumzikia pale shambani. Tuliingia mpaka ndani na kuketi kwenye vigoda tulivyovikuta mle ndani. Nisikilize mdogo wangu, hapa hatujaja kulima wala kupalilia, badala yake kazi iliyotuleta hapa ni hii. Aliongea akikivuta kibegi kidogo kutoka kwenye manguo machafu machafu na kukisogeza miguuni pake. Ni kitu gani hicho? Nilimuuliza. Hii ni bangi na kazi yetu ni kuifunga kwenye ujazo huu, akinionyesha. Kwa hiyo tunatengeneza kete? Uko sahihi, alinijibu, na mimi sikutaka kuwa msumbufu, ilibidi tuanze kazi. Na kazi ilikuwa kazi kweli kweli, kwani baada ya masaa 4 tulimaliza, na mzee Kadomo alipeleka mkono kwenye sehemu fulani kwenye kipaa cha kijumba kile na kutoa kisimu kidogo hivi, ambapo alitafuta namba ya Afande Mlele na kumpigia, na ndani ya dakika kadhaa alikuja kutuchukua. Matatizo, bila shaka utakuwa umeshangazwa na kazi ulioifanya huku shamba, sio? Afande Mlele aliniuliza akiwa nyuma ya usukani. Hapana, sio sana, nilimjibu kiuoga. Kikubwa ni kufunga domo lako, tofauti na hapo nitafanya kitu mbaya kwenye maisha yenu, alitoa tikitisho. Hofu yako iko wapi? Mzee Mlele alimuuliza. Nimemaliza mzee wangu, na wewe si mgeni kwenye maamuzi yangu, aliongea akisimamisha gari karibu na duka. Niletee paketi moja ya sigara, aliagiza. Sawa afande, mama muuzaji alijibu na kumletea, na baada ya kumlipa tuliendelea na safari mpaka tulipofika nje ya geti la jela, ambapo alipiga honi kisha lilifunguliwa na kutuamuru kushuka. Na kisha alitukabidhi kwa yule afande mwenzake na kuondoka zake. Tuliingia ndani na kukuta wenzetu wakiwa kwenye foleni ya chakula, na sisi ilitubidi tuunge msafara, kwani vyombo vya chakula havikuwa mbali na pale kwenye foleni. Na leo tena alikuja mmoja wa wafungwa na kumuuliza mzee Mlele, kisha aliondoka. Anamaanisha nini huyo? Nilimuuliza. Achana naye huyo, madawa yamemuharibu bongo yake wala hajitambui hata kidogo, alinijibu mzee Mlele. Alinijibu mzee Kadomo. Nilimwangalia mtu yule kwa muda kidogo, nikabaini kuna kitu si hivi hivi tu atoke kwenye foleni ya chakula kwa swali pekee. Hapana, kuna kitu. Matatizo, umepatwa na nini? Au huoni kama ni zamu yako? Mzee Kadomo aliniuliza baada ya kuona aliyekuwa nyuma yetu kanipita na kwenda kukinga chakula. Samahani, sijui ni uchovu, nilijitetea. Hebu acha ujinga, songa mbele huko, alinifokea. Tulichukua chakula na kwenda kuketi karibu na lilipokuwa tanki la maji. Hapo tulikula chakula fasta, maana muda wa magharibi ulikuwa umefika na muda wote kengele ilikuwa inalia. Lakini pamoja na yote hayo, mzee Kadomo alionekana kutokuwa sawa. Nilimpotezea kwanza ili nimtafutie, nimfanyie uchunguzi, maana ilionekana ndani ya hili gereza kuna siri nyingi sana. Niliweka sahani mahali pake kisha nikaingia ndani, na kabla sijafanya lolote king'ola kililia, ikiwa ni ishara ya kuelekea kwenye fingerprint machine. Hapo kila mmoja hupitisha dole gumba lake na kuelekea ndani tayari kwa kulala. Najua utakuwa unajiuliza gereza hili linapatikana wapi na hapa ni linapatikana wapi kwa hapa nchini kwetu. Iko hivi, gereza hili linapatikana nchini Rwanda katika mji mkuu wa Kigali. Linafahamika kwa jina la Gitarama au Jehanamu ya dunia. Wengine hupenda kuliita kutokana na historia yake ambayo haifurahishi hata kidogo. Ni yapi yanalifanya liitwe jehanamu ya ulimwengu au ya dunia?
Hayanihusu mimi, nataka nikupe kile nilichokutana nacho baada ya kukutana na mzee Kadomo. Kwa majina naitwa Matatizo Batailo, nikitokea eneo liitwalo Nyagatare, kilomita 118 mpaka hapa Kigali. Na hapa utapata kujua ni muda gani. Baada ya kujitambua, nilianza harakati zangu za kuyatafuta maisha mazuri, na hapa ndipo nilipojikuta nipo. Na hapa ndipo nilipokutana na misukosuko iliyopelekea kukaa nyuma ya nondo Gitarama. Na hapa ndipo nilipokutana na historia ya kustaajabisha ya mzee Kadomo, mzee ambaye bila shaka jina hilo limetokana na namna mdomo wake ulivyo, hauna kinyama cha juu na kuyaonesha meno ya juu karibia yote. Ni stori hii ndiyo iliyonifanya niandike kama ilivyo. Unafikiri itakuwaje hii simulizi? Kaa karibu na channel ya Sultani Uwezo uweze kuipata mwanzo mpaka mwisho, hatua kwa hatua, milima na mabonde tutayashuka na kuyapandisha mabonde yote, mito mirefu na mifupi, bila kusahau kulizunguka ziwa Tanganyika mpaka kuingia maeneo ya Kigoma na maeneo mengine ya jirani. Unataka kujua ikoje? Usikae mbali na sehemu ya tatu. Msimuliaji wako ni yule yule Sultani Uwezo. Nikutakie siku njema na kazi njema. Bye.